Kim Jong-un amefanikisha umaika wa kimataifa kwa mtindo wake wa maisha ya anasa, akionyesha mavazi ya kifahari, saa za kifahari na magari ya kifahari. Dada yake Kim Yo-jong anafuata maisha haya ya kupita kiasi, akiwa amezaliwa katika daraja la juu la ukoo wa Kim wa Korea Kaskazini. Akiwa na kijiko cha dhahabu mikononi mwake, alisoma chuo kikuu cha Kim Il-sung lenye heshima na hata akasoma Uswisi. Elimu hii ya kipekee humruhusu kupata utajiri mkubwa, ndege za kibinafsi na mitindo ya kipekee. Daima akiwa karibu na kaka yake, yuko mbele katika siasa ya Korea Kaskazini, akicheza jukumu muhimu katika ukuaji na utunzaji wa utajiri na mtindo wa maisha wa ukoo wa Kim. Walakini, hii ni sehemu tu ya jiwe la barafu. Kim Yo-jong anaweza kutembelea visiwa vingi vya kibinafsi mbali na pwani ya Korea Kaskazini ambavyo vina nyumba za kifahari na vituo vya burudani. Visiwa hivi hufanya kama maeneo ya kutoroka pekee ambapo anaweza kukwepa shinikizo la siasa. Katika nchi ambapo raia wengi wanakabiliana na ugumu wa kutosheleza mahitaji yao ya msingi, tofauti na mtindo wa maisha wa Kim Yo-jong ni wazina, kwa kweli kidogo inashangaza. Linapokuja suala la shughuli za burudani, Kim Yo-jong ana meli ya manuari ya kifahari. Hizi si manuari za kawaida, kwani baadhi yao zina bwawa za kuogelea za Olimpiki na huduma za hali ya juu zinazolinganisha na vituo bora zaidi. Wadha akiwa safarini kando ya pwani, akifurahia shampeni chini ya jua, wakati wengine wanashughulika na uhaba wa chakula majumbani mwao. Ni mtindo wa maisha magumu kufahamu. Upatikanaji wake wa manuari hizi unafichua mengi kuhusu nafasi yake katika daraja la juu la Korea Kaskazini. Manowari hawa ni ishara ya utajiri mkubwa wa familia ya Kim na kupendelea kwake. Safari kama ya Kim Yo-jong ni mazingira ambayo wengi wetu tunaweza tukuwazia. Enda ndege binafsi zinazomwezesha kusafiri ulimwenguni bila vikwazo vya safari za kibiashara, iwe ni katika majukumu ya kidiplomasia au safari za kufurahia na familia. Mipangilio yake ya safari ni ya kiwango cha juu. Safari za meli maalum pia ni sehemu ya chaguzi zake za safari. Safari za kifahari hizi zinamruhusu kugundua ulimwengu kwa anasa. Wakati akifurahia safari hizo za kifahari, ni muhimu kumbuka kwamba vizuizi hivyo ni vigumu kwa raia wa kawaida wa Korea Kaskazini ambao wanakumbana na vizuizi katika shughuli zao za kila siku. Kim Yo-jong anafurahia anuwai ya shughuli za burudani maalum ambazo zinasisitiza utajiri wake na hadhi yake ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kupenda kwake kuteleza kwenye theluji. Korea Kaskazini inatoa vituo vingi vya kuteleza kwa ajili ya tabaka la juu, na Kim Yo-jong anajulikana kwa kuhudhuria maeneo hayo. Mwone akitoka mlimani akiwa amevaa nguo za kubuni, huku raia wengi wakishindwa hata kulipia joto la nyumba zao wakati wa majira ya baridi. Kupanda farasi ni shughuli nyingine anayopenda. Kujitolea huko kwa jadi kunahusishwa na tabaka la biashara na linawakilisha heshima ya Kim Yo-jong. Ni jambo la uwezekano kwamba makasri hayo yanayo farasi bora nchini na kupanda farasi kunawakilisha wakati mmoja mchezo wa burudani na njia ya kuonyesha nguvu na mvuto. Kuogelea pia ni moja ya shughuli zake zipendwazo, iwe katika mabwawa ya anasa ya mali zake binafsi au kwenye yachts yake. Upatikanaji wa miundombinu hii ya kisasa unaimarisha nafasi yako katika jamii ya Korea Kaskazini, ambapo raia wengi wanapambana kuwa na maji safi ya kunywa, acha tu bwawa la kuogelea. Kama mwanamke bilionea mdogo zaidi duniani, Kim Yo-jong ana utajiri mkubwa unaunga mkono mtindo wake wa maisha mwenye anasa. Alikuwa na hisa katika makampuni yenye thamani, ikiwa ni pamoja na hisa katika Nexon, kampuni ya michezo ya kubahatisha ya Korea Kusini inayojulikana.
Hisa hizo zilipewa thamani ya karibu dola bilioni 2.5, ikimfanya yeye na dada yake Kim Jong Min kuwa wanahisa wakubwa katika kampuni hili lenye mafanikio. Urithi huu umewezesha Kim Yo Jong kuendelea na mtindo wake wa maisha wa anasa na kucheza jukumu muhimu katika usimamizi wa utajiri wa familia yake. Ni muhimu kuzingatia, hata hivyo, kwamba utajiri huu unatokana na utawala uliohusika katika shughuli za giza na mara nyingi haramu ili kuimarisha fedha zake. Kim Yo Jong anacheza jukumu muhimu katika usimamizi wa ofisi ya TB, shirika linalohusika na usimamizi wa utajiri mkubwa kutokana na shughuli halali na haramu. Muhimu kwa ufadhili wa utawala, ofisi hii inaruhusu familia ya Kim kufurahia mtindo wa maisha wa anasa kwa kuwathamini wafuasi wao kwa bidhaa za ubora wa juu. Operesheni za ofisi ya 39 ni ngumu na zimefunikwa kwa siri, zikidhibiti kutoka kwa usafirishaji haramu wa kimataifa hadi ununuzi wa bidhaa za anasa. Huku Kim Yo Jong akifurahia mtindo wake wa maisha mwenye anasa, sehemu kubwa yake inafadhiliwa na shughuli mara nyingi zinazopingana na vikwazo vya kimataifa na zinazonufaisha raia wa Korea Kaskazini wa kawaida. Mapendeleo ya familia ya Kim kwa bidhaa za ubora wa juu ni maarufu kama magari ya kifahari, nguo za nembo ya kifahari na saa za Uswisi, ambazo ni muhimu kwa kuonyesha nguvu na hadhi kitaifa na kimataifa. Kuunganishwa moja kwa moja na uingizaji wa bidhaa za anasa. Uhusiano wa Kim Yo Jong na ofisi ya Tudisame unaashiria kwamba mtindo wake wa maisha unadumishwa na shughuli za shirika hilo, huku wengi wa raia wa Korea Kaskazini wakikabili vikwazo vya kiuchumi na uhaba. Familia ya Kim inaendelea na kifahari chao, wakifurahia bidhaa za anasa, huku idadi kubwa ya watu ikiridhika na msingi tu. Huku propaganda ikionyesha viongozi kama watu wenye huruma, ukweli unaonyesha kutofautiana, na watu wachache wakifurahia mbadala mbalimbali na wengi wakipambana kwa huduma za kimsingi. Kim Yo Jong ananufaika na taswira ya dada mtiifu na mwaminifu, ingawa anacheza jukumu katika ufadhili wa anasa kwa gharama ya mateso ya watu. Hata hivyo, ukweli wa mtindo wake wa maisha unaonyesha hadithi tofauti. Ingawa wa Korea Kaskazini wa kawaida wanafikiriwa kuwa viongozi wao wanaishi kwa namna rahisi na kujitolea kwa faida ya taifa, ukweli ni tofauti kabisa. Kim Yo Jong anaishi maisha ya anasa yaliyothaminiwa na mfumo wenye dhuluma ambao unawanyanyasa wananchi. Tofauti hii kati ya propaganda na ukweli ni sehemu muhimu sana ya maisha nchini Korea Kaskazini. Huku Kim Yo Jong akifurahia mali zenye anasa, mashua za kifahari na safari za kifahari, Wakorea wengi kaskazini wanapambana tu kuhakikisha wanapata mlo ujao. Mtindo wake wa maisha ni mfano wazi wa pengo kubwa la kutofautiana linaloendelea katika nchi ambapo watawala wa tabaka la juu wanaishi kwa anasa, huku raia wa kawaida wakikabiliana na changamoto za kila siku. Katika ulimwengu unaopatikana zaidi kupitia mitandao ya kijamii, mtindo wake wa maisha ya anasa huleta maswali na huibua mashaka. Inaonekana kwamba anaishi katika likizo isiyokuwa na mwisho, wakati wengi wa Wakorea Kaskazini wanajitahidi hata kuhakikisha wanapata mlo ujao. Ni lazima kujiuliza ikiwa yeye anachukulia kubadili makazi yake ya anasa tu kama upanuzi wa likizo yake. Katika ulimwengu wake, kila kitu kunaelekea katika kupata ufukwe kamili wa kupumzika, huku wengine wakipigania kupata nafasi mezani. Kim Yo Jong, dada wa kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Kim Jong-un, ni miongoni mwa wanawake wenye ushawishi mkubwa zaidi katika siasa ya kimataifa kwa sasa. Kupanda kwake katika utawala kumemfanya kuwa kiongozi muhimu katika uundaji wa sera na katika uwakilishi wa umma wa Korea Kaskazini. Hata hivyo, kabla ya kuingia katika jukwaa la kimataifa, maisha yake yalikuwa yamejaa upendeleo, Anasa na nguvu, kinyume kabisa na umaskini wa kutisha unaokumbana na raia wa kawaida wa Korea Kaskazini. Kim Yo Jong si tu dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini, bali ameshika nyadhifa muhimu ndani ya utawala na mara nyingi huchukuliwa kama msiri wa karibu zaidi wa kaka yake. Yeye ni mwanachama wa Politburo, kamati kuu ya chama cha wafanyakazi cha Korea, na ni naibu mkurugenzi wa idara ya matangazo na habari. Majukumu yake kuu ni kudhibiti ujumbe wa umma na picha ya utawala, kuhakikisha kuwa hadithi ya familia ya Kim haigusiki ndani na nje ya nchi. Uwepo wake kwenye matukio muhimu kama kushiriki kwake muhimu katika michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya 2018 nchini Korea Kusini na kwenye mikutano kati ya Kim Jong-un na rais wa Marekani Donald Trump unathibitisha ushawishi wake unaokua. Ingawa ni mdogo kwa umri wake, Kim Yo Jong amekuwa mtu muhimu katika nguvu za utawala wa Kim, kukiwa na tetesi kwamba anaweza kuwa mrithi iwapo kutatokea jambo lisilotarajiwa kwa kaka yake. Hata hivyo, kupanda kwake madarakani sio tu swala la ufahamu wa kisiasa, bali pia kuna uhusiano wa kina na rasilimali, mawasiliano na haki za pekee zinazotokana na hali yake ya kuzaliwa. Kama binti mdogo wa Kim Jong Il, maisha ya Kim Yo Jong yamekuwa ya kipekee tangu kuzaliwa kwake. Kama mwanachama wa ukoo wa Kim, alifurahia utajiri na anasa ambazo hazikuwezekana kwa raia wa kawaida wa Korea Kaskazini. Wakati sehemu kubwa ya nchi ilikumbana na umaskini na njaa kihistoria, familia ya Kim ilikuwa ikilea kwa raha, ikiongeza zaidi hadhi yao ya juu. Kim Yo Jong alikuwa katika majumba mazuri ya familia yaliyojaa vitu vya kifahari ambavyo kwa wengi ungekuwa tu ndoto. Wakims ni wenye miliki ya mali kadhaa za kifahari kote Korea Kaskazini, zikiwa na bwawa la kuogelea, sinema za kibinafsi na mabustani marefu. Zilikuwa ngome za kweli za nguvu zilizundwa kuhifadhi familia mbali na ulimwengu wa nje na kuimarisha hadhi yao isiyobadilika. Tangu utotoni mwake, Kim Yo Jong alikuwa na upatikanaji wa baadhi ya vitu vyenye thamani kubwa zaidi ulimwenguni. Hata licha ya vikwazo vikali vya kimataifa vilivyowekwa dhidi ya Korea Kaskazini, familia ya Kim ilikuwa ikiweza kununua bidhaa za kifahari. Saa za Uswisi, nguo za wabunifu, magari ya kusafirishwa kutoka nje na hata vitafunwa vipishi kutoka pande mbalimbali za dunia vilikuwa sehemu ya kawaida ya maisha yao. Baba yake Kim Jong Il alikuwa mashuhuri kwa upendo wake wa konyaki ya Kifaransa na upishi wa juu, tabia ambazo aliendeleza kwa watoto wake. Uzidu safi ilikuwa ishara ya utajiri mkubwa wa familia na uwezo wao wa kuzunguka vikwazo ili kuendelea kuishi maisha ya anasa hata wakati wa mgogoro wa kiuchumi nchini. Familia ya Kims pamoja na Kim Yo Jong mara nyingi walikuwa wamezungukwa na watawala wa Korea Kaskazini katika matukio maalum, wakifurahia maonyesho ya faragha ya wasanii bora, sherehe za anasa na ufikiaji usio na kikomo wa kila kitu walichotaka. Wakati watu wa kawaida wa Korea Kaskazini walikuwa wanaishi chini ya upelelezi mkali na kukabiliana na adhabu kali kwa kukiuka sheria, familia ya Kim iliendelea kufurahia uhuru kamili, wakilindwa na mduara wa ndani wa watumishi waaminifu na maafisa wa jeshi. Elimu ya Kim Yo Jong, kama ilivyo kwa ndugu yake Kim Jong-un, inaonyesha malezi yake ya kipekee. Mwishoni mwa miaka ya 1990, wote wawili walitumwa Uswisi kusoma. Kusoma katika shule binafsi ya heshima huko Berna, Yo Jong aliishi kwa amani chini ya jina la uongo la Park Mi-hyang, jina la kawaida la Kikorea lililotumiwa kuficha utambulisho wake halisi. Elimu yake nje ya nchi inaonyesha vipengele viwili muhimu vya upendeleo wa familia ya Kim: ufikiaji wa taasisi za heshima na hamu ya kulinda watoto kutoka kwenye ukweli magumu wa siasa ya Korea Kaskazini. Uswisi, Yo Jong alipata mazingira tofauti kabisa na nchi yake.
Bern ilikuwa kituo cha dunia na lilionyesha ikimweka kwenye thamani na tamaduni za Magharibi, ingawa muda wake ulikuwa chini ya udhibiti mkali. Hakuweza kuishi kama mwanafunzi wa kawaida, akiwa chini ya uangalizi wa kudumu na kudumishwa mbali na makala, akichanganyikana na wanafunzi wengine wa kimataifa. Ingawa iliripotiwa kwamba alikuwa anaishi katika apartamenti duni pamoja na wanafunzi wengine wa Korea Kaskazini, neno duni lilikuwa swala la mtazamo kuzingatia upatikanaji wake usio na kikomo wa maisha mazuri. Elimu yake Uswisi inaonyesha mfano wa kawaida katika mkakati wa familia ya Kim kuhakikisha vifaa bora kwao wenyewe bila kujali hali katika nchi yao wenyewe. Wakati Korea Kaskazini ilikabiliwa na mbio ngumu katika miaka ya 90, kipindi cha njaa na shida za kiuchumi, Kim Yo Jong alikuwa anasoma katika mojawapo ya shule bora duniani katika nchi mojawapo tajiri zaidi. Ufundishaji huu haukuwa wa taaluma pekee, bali pia ulimpa ufahamu mapana wa siasa za kimataifa na diplomasia, kitu ambacho kingekuwa na thamani isiyoweza kukadiriwa katika majukumu yake ya baadaye ndani ya utawala. Maishani mwa Kim Yo Jong, familia ya Kim ilikuwa na tamaa kubwa sana ya bidhaa za anasa. Tamaa hii ilidumu hata wakati nchi ilipokabiliwa na vikwazo vikali na kutengwa kiuchumi. Uzushi wa nasaba ya Kim kwa bidhaa za kigeni, hususan kutoka nchi za Magharibi, si tu unadhihirisha utajiri wao mkubwa, bali pia unathibitisha kutokujali kwao kwa mapambano ya raia wa kawaida wa Korea Kaskazini. Mojawapo ya mambo yanayodhihirika kwa kiasi kikubwa kuhusu mtindo wa maisha ya familia ya Kim ni upendo wao kwa magari ya anasa. Wanamiliki msafara mpana wa magari yaliyoagizwa, ikiwa ni pamoja na magari ya Mercedes-Benz, BMW na Rolls-Royce, mara nyingi huonekana yakisafirisha Kim Jong-un na msururu wake. Licha ya vikwazo vya kimataifa vilivyolenga kuzuia upatikanaji wa utawala wa bidhaa za anasa, Kims walikuwa na uwezo wa kurejesha bidhaa hizi nchini, mara nyingi kwa kutumia njia za kidiplomasia au wasanii wasiojulikana katika nchi kama vile China na Urusi. Ishara nyingine muhimu ya utajiri wa familia ni mkusanyiko wao mkubwa wa saa za Uswisi. Kim Jong-il na Kim Jong-un wote wameonekana wakiwa na saa za bidhaa za hali ya juu kama Rolex na Patek Philippe, jambo ambalo ni ndoto mbali kwa raia wengi wa Korea Kaskazini, wengi wao wakipambana kuweza kukidhi mahitaji msingi. Kim Yo Jong, ingawa si mpenda sanaa, labda anashiriki katika utamaduni huu wa kifamilia wa kutumia anasa. Matumizi ya bidhaa za anasa na familia ya Kim yanakusudia kuonyesha sura ya nguvu na uwezo. Katika jamii iliyodhibitiwa vikali kama ya Korea Kaskazini, Kims wanatafsiriwa kama mashujaa karibu na miungu. Uwezo wa kununua bidhaa za anasa licha ya vikwazo vya kimataifa unaimarisha sura hii, ikionyesha kuwa wako juu ya sheria zinazotumika kwa wengine. Kushamiri kisiasa kwa Kim Yo Jong kwa kiasi kikubwa kuhusiana na utajiri na ushawishi wa familia yake. Aliporudi Korea Kaskazini baada ya elimu yake nje ya nchi, haraka alianza kazi yake ndani ya utawala. Kazi yake ya kwanza ya umuhimu ilikuwa kwenye idara ya matangazo na taarifa, ambapo alikuwa na jukumu la kuunda hadithi ya utawala na kudhibiti picha ya ndugu yake Kim Jong-un. Mchango wake katika propaganda ni muhimu kwa kudumisha utawala ambao unategemea sana usimamizi makini wa taarifa kwa raia wake na pia kwa jamii ya kimataifa. Kim Yo Jong anajitahidi kuhakikisha ustahimilivu wa ukoo wa Kim, kuimarisha wazo kwamba wao ni viongozi halali wa Korea Kaskazini na ndio pekee wanaostahili kuongoza nchi katikati ya changamoto. Wataalam wengi wanachukulia kupanda kwa Kim Yo Jong ndani ya utawala kama matokeo ya moja kwa moja ya utajiri na nguvu ya familia ambayo kwa zaidi ya miaka 75 imedumisha udhibiti wake juu ya Korea Kaskazini na kutumia rasilimali zake kubwa kuweka wanachama wa kuaminika katika nyadhifa za ushawishi.
Alikulia katika mazingira ya hali ya juu. Kim Yo Jong alipata fursa si tu ya elimu bora na starehe za kimwili, lakini pia miunganisho na ushawishi unaohitajika kwa maendeleo yake ndani ya utawala. Kama kiongozi mkuu wa ukoo wa Kim, yeye huwakilisha utajiri na nguvu kuu ya familia yake, mara nyingi akitazamwa hadharani akivaa nguo za haute couture, tofauti kubwa na mavazi ya kawaida na ya kazi ya wengi wa Wakorea. Maonekano yake hadharani hupangwa kwa uangalifu ili kusambaza picha ya utulivu, udhibiti na juu, kuimarisha wazo kwamba familia ya Kim iko juu ya shida za kila siku. Hata hivyo, nyuma ya picha hii iliyoundwa kwa makini kuna ukweli wa kutisha. Huku familia ya Kim ikifurahia anasa, Korea Kaskazini inabaki moja ya nchi maskini na yenye ukandamizaji zaidi duniani. Wenyeji wengi wanaokandamizwa wanakabiliwa na upungufu wa chakula, vizuizi katika upatikanaji wa huduma za afya na vizuizi vikali kuhusu uhuru wa kibinafsi. Uchumi wa nchi umesimama zaidi na vikwazo vya kimataifa vinahatarisha zaidi juhudi yoyote ya maendeleo. Kwa Wakorea Kaskazini, kuishi ni mapambano ya kila siku na umbali kati ya maisha yao na ya watawala wenye na nguvu umekuwa ufa usioweza kuvukwa, ukionyeshwa na utajiri wa ajabu wa wachache na ugumu mkali wa wengi. Familia ya Kim inafurahia hali ya maisha tofauti sana na wengi wa Wakorea Kaskazini. Makao yao makuu, Palaisi ya Jua la Kumsusan, ni jengo kubwa na lenye kinga kubwa ambalo ni makaburi na ishara ya nguvu, likiwa na mili iliyotunzwa ya Kim Il Sung na Kim Jong Il. Matunzio ya palaisi yanagharimu mamilioni kila mwaka kutokana na teknolojia yake ya usalama ya hali ya juu, ikifanya kuwa moja ya maeneo yanayolindwa sana duniani. Kinyume chake, nyumba ya pwani ya Kim Jong-un huko Wonsan ni mali kubwa inayotumiwa kwa furaha yake binafsi, na fukwe binafsi, mabwawa ya kuogelea na maoni ya bahari, ikionekana kuwa moja ya maeneo yake pendwa ya kupumzika. Mali hizi za kifahari zinatofautiana sana na makazi ya kawaida ya raia wa kawaida ambao mara nyingi huishi katika nyumba ndogo zilizotolewa na serikali. Pamoja na vikwazo vya kimataifa, familia ya Kim imefanikiwa kujenga mkusanyiko mkubwa wa magari ya kifahari, hasa zaidi ya magari slats ya Kim Jong-un, ikiwa ni pamoja na Rolls Royces, Mercedes-Benzes na Audis. Mbali na kuwakilisha hadhi, magari haya pia hutumiwa kama zana ya udhibiti, ikiruhusu Kim kuonesha nguvu na utajiri wake kwa kiwango cha kitaifa na kimataifa. Gari ghali zaidi katika mkusanyiko wake ni Mercedes-Benz Maybach S600 iliyo na thamani ya dola milioni watu sapili, ikiwa na madirisha yaliyo na kinga ya risasi, vipengele vya usalama wa hali ya juu na umaliziaji ulioboreshwa. Gari hili liliingizwa kwa njia ya magendo hadi Korea Kaskazini kupitia mtandao wa wasambazaji, ikiruhusu Kim kuzunguka vikwazo na kuendelea na mtindo wake wa maisha wa kifahari. Ufahari haukusawazishwi tu kwa magari ya familia ya Kim, unafikia nyanja zote za maisha yao, ikiwa ni pamoja na mavazi. Kim Jong-un anajulikana kuvaa suti zilizundwa kwa kipimo, mara nyingi zikifumwa na vifaa bora vilivyopatikana kutoka sehemu tofauti duniani. Nguo zake zinafanywa kwa uangalifu mkubwa ili kuonyesha mamlaka na nguvu, na inasemekana anapendelea wabunifu wa Italia na Ufaransa wenye ubora wa hali ya juu. Mbali na mavazi, mkusanyiko wa vitu vya kifahari vya familia unajumuisha saa ghali, mara nyingi kutoka kwa bidhaa kama Patek Philippe, Rolex na Movado. Saa hizi si tu vifaa vya kazi, lakini pia ni ishara za hadhi na utajiri. Kim ameonekana akiwa baadhi ya saa ghali zaidi duniani ambazo zinaweza kugharimu zaidi ya dola 100,000 kila moja. Ukweli kwamba familia ya Kim ina upatikanaji wa bidhaa za bei ghali licha ya vikwazo kali unaonyesha mtandao mpana wa wafanyabiashara wa magendo na wasambazaji wanategemea kuendeleza mitindo yao ya maisha ya kifahari. Chakula ni eneo lingine ambalo familia ya Kim haina pingamizi.
Wakati wengi wa Wakorea Kaskazini wanakabiliwa na uhaba wa chakula, Kim Jong-un anafurahia baadhi ya vyakula nadra na ghali zaidi duniani. Milo yake mara nyingi huwa na nyama ya Kobe iliyoagizwa kutoka Japani, ambayo inaweza kugharimu mamia ya dola kwa paundi. Yeye pia anajulikana kwa kupenda kahawia ya Kiaislandi na supu ya aleta ya papa. Anasa zote mbili ni nadra hata kwa watu matajiri zaidi ulimwenguni. Pamoja na vyakula hivi vya kifahari, Kim ana upendeleo maalum kwa mvinyo wa Bordeaux wa Kifaransa. Kuna tukio lililodaiwa ambapo alikula 10 chupa za Bordeaux kwa usiku mmoja. Mivinyo ya Bordeaux inaweza kugharimu kutoka dola za Marekani $300 hadi $8,000 kwa chupa. Hivyo kifuraha kimoja kwa usiku kinaweza kufikia zaidi ya dola za Marekani $10,000 kwa urahisi. Upendeleo wa Kim kwa vyakula vya kifahari unazidi nyama na mvinyo, ukijumuisha pia matunda ya kigeni na uyoga wa matsutake, kuhakikisha kuwa milo yake daima inapikwa kwa viungo bora vilivyopo. Anasa ardhini haitoshi kwa familia ya Kim, ambayo pia ina ufikiaji kwa meli ya ndege binafsi. Ndege ya kibinafsi ya Kim Jong-un EL-72 Dome iliyobuniwa maalum ni kama jumba la angani lenye mambo ya ndani ya kifahari, viti vya ngozi na teknolojia ya kisasa. Ndege hiyo pia imejengwa na vifaa vya usalama vya hali ya juu, ikifanya iwe moja ya njia salama zaidi kwa Kim kusafiri. Wakati haiko angani, mara nyingi huonekana juu ya mashua yake ya dola za Marekani safi milioni, inayojumuisha vitu vya kifahari kama helipad na samani ya ubora wa hali ya juu. Mashua hii si tu kwa raha, bali pia hutumiwa kama njia ya siri ya kusafiri, ikimruhusu Kim kusonga bila kuvuta sana macho. Mashua yake inayojulikana kuwa na urefu wa takriban mita 100 ni bora kwa safari binafsi kando ya pwani ya Korea Kaskazini. Mbali na mashua kubwa, familia inadaiwa kuwa na meli ya boti ndogo zinazotumiwa kwa sababu mbalimbali, kuanzia safari binafsi hadi operesheni za usalama, ikiumba umbali zaidi kati ya Kims na watu wanaoongoza. Utajiri wa Kim unapanuka zaidi ya mipaka ya Korea Kaskazini na uvumi wa uwekezaji wa kimataifa, ikijumuisha mali za kifahari huko Singapore na mali halisi huko Hong Kong. Mali hizi pia hutumiwa kama maeneo ya kukimbilia salama ikiwa Kim au familia yake watahitaji kuondoka Korea Kaskazini. Chaguo la maeneo haya ni mkakati, kwani Singapore na Hong Kong ni vituo vya kifedha vya kimataifa vinavyohakikisha faragha na usalama wa utajiri wa familia. Mali katika Singapore haswa zimekuwa lengo la spekula, haswa baada ya ziara ya Kim Jong-un katika mji huo kwa mkutano na rais wa Marekani Donald Trump mwaka 2005. Inasemekana kuwa mali hizi zinasimamiwa kwa siri kuhakikisha kwamba hazivuti tahadhari ya mamlaka za kimataifa. Moja ya mambo yenye utatanishi zaidi kuhusu anasa ya familia ya Kim labda ni Kipungjo uliojulikana kama kikundi cha starehe. Kikundi hiki kinajumuisha wanawake vijana waliochaguliwa kwa urembo na uaminifu, na ni wajibu wa kuburudisha Kim na marafiki zake wa karibu. Kugawanywa katika timu mbalimbali, Kipungjo hushughulikia majukumu tofauti kama burudani, msaada wa mamilioni na ukaribu wa kingono. Wanachama wa Kipungjo hupitia mchakato makali wa uteuzi ukihusisha uchunguzi wa kisiasa na uchunguzi wa matibabu ili kuhakikisha uaminifu wao na usichana wao. Kuwepo kwa kikundi hiki kumethibitishwa na watoro, ingawa maelezo sahihi ya shughuli zake yanabaki kuwa siri. Kipungjo ni mfano mwingine wa jinsi familia ya Kim inavyotumia utajiri na nguvu zake kutosheleza tamaa zao binafsi bila kujali utata. Licha ya vikwazo mbalimbali vya kimataifa vilivyowekwa dhidi ya Korea Kaskazini, familia ya Kim inaendelea kuishi maisha mazuri. Vikwazo hivi vinanuia kuzuia upatikanaji wa bidhaa za ubora wa juu. Hata hivyo, Kim wamepata njia za kuzunguka vikwazo hivyo kupitia mitandao ya soko la kuleta na wasambazaji wa kimataifa.
Vitu vya kifahari kama magari na chakula vinahamishwa mara kwa mara kutoka China na Urusi, nchi rafiki ambazo husaidia kuepuka vikwazo. Kwa mfano, Mercedes-Benz Maybach S6 inasemekana kuwa ilisafirishwa kwa kificho hadi Korea Kaskazini katika mpango tata wa shughuli ukitoka Ujerumani kupitia China na hatimaye kufika marudio. Shughuli za usafirishaji haramu zimeendelea kurekebishwa, mara nyingi zikiwajumuisha kampuni bandia na akaunti katika maficho ya kodi ili kuficha asili halisi ya shughuli hizo. Matumizi ya anasa ya familia ya Kim yana tofauti sana na ukweli wa raia wa kawaida wa Korea Kaskazini. Wakati idadi kubwa ya watu inakabiliwa na umaskini, upungufu wa chakula na ukosefu wa upatikanaji wa huduma za msingi, Kim wanafurahia maisha ya anasa kubwa. Majumba yao ya kifahari, magari ya kifahari, ndege za kibinafsi na uwekezaji wa kimataifa unathibitisha wazi kutengwa kwa familia haina matatizo ya kila siku ya raia. Licha ya juhudi za kimataifa za kudhibiti matumizi yao kupitia vikwazo vya kiuchumi, Kim wanaendelea kufurahia mtindo wa maisha wa kupita kiasi, ukishikiliwa na mateso ya watu wao, wakijidumisha kwa nguvu madarakani na kufanya kila linalowezekana kuhifadhi udhibiti wao wa jumla juu ya Korea Kaskazini. Hivyo basi, hapa kuna mtindo wa maisha wa anasa wa dada wa Kim Jong-un na ukoo wake. Asanteni kwa kuwa nasi. Ikiwa ulipenda maudhui yetu, video zetu za hivi karibuni zipo umbali wa kubofya. Ingia katika ulimwengu wa ajabu wa Sasha Obama, ambapo upendeleo unakutana na kusudi na urithi unagongana na uhuru. Kama binti mdogo zaidi wa rais wa Mpart, maisha ya Sasha yamekuwa ni somo kuu la kusafiri katikati ya umakini, kupitisha njia yake mwenyewe na kuandika upya maana ya kuwa mjuzi. Jiunge nasi katika safari ya kuvutia katika maisha ya Sasha, ambapo sheria za kawaida hazitumiki na uwezekano ni wa milele. Tangu akiwa mdogo, Sasha Obama amepata fursa ya kusafiri ulimwenguni. Iwe akiwa anapitia likizo katika maeneo ya kigeni, kutembelea viongozi wa kisiasa katika nchi tofauti, au kuanza safari za familia kwa ajili ya kupanua ufahamu wa kitamaduni, pasipoti ya Sasha ni orodha ya uzoefu wa kipekee, kila muhuri ukionyesha upendo wake wa kutafuta. Safari zake zilianza mapema. Alipokuwa mtoto, Sasha alifuatana na wazazi wake katika safari rasmi kwenda miji mikuu ya kimataifa kama London, Beijing na Roma, ambapo alipata kuchangamana na tamaduni tajiri, vyakula tofauti na vivutio vya kihistoria. Tofauti na vijana wengi, hakuwa anapitia likizo zake akiburudika kwenye maduka ya eneo, bali alikuwa akisafiri kwenda maeneo kama vile fukwe za kifahari za Hawaii, ambako mara nyingi Obama walikuwa wanapitia mapumziko au kwenda kuteleza mlima Aspen, Colorado na marafiki wa familia. Jambo la kuvutia sana kuhusu maisha ya Sasha ni jinsi anavyoonekana kubadili kwa urahisi kutoka kwenye matukio ya kisiasa ya hadhi kubwa hadi likizo za anasa na zenye faragha. Ulimwengu ulimwona katika mandhari ya kifahari kama Martha's Vineyard, ambapo yeye na familia yake wana nyumba ya majira ya joto pamoja na yachts binafsi katika bahari ya Mediterania. Likizo ya binafsi mnamo mwaka 2017 ilivuta macho wakati Obama walionekana wakiwa kwenye yacht ya kifahari ya bilionea David Geffen wakiendesha katika maji ya Polynesia ya Kifaransa. Fukwe zisizoguswa na maji yenye uwazi yalitoa mazingira kamili kwa familia ya Obama kupumzika, lakini mtindo wake wa kujieleza bila juhudi na hali yake ya kutokuwa na wasiwasi ya Sasha ilifanya ionekane kana kwamba alizaliwa kufanikiwa katika mazingira ya kifahari kama hayo. Safari za Sasha zinavuka dhana ya jadi ya likizo, zikiongozwa na hamu yake ya kuwa na uhusiano wa kipekee na ulimwengu, kama wakati alipokuwepo nchini Ufaransa, wakati baba yake alikuwa mshiriki katika mkataba wa hali ya hewa wa Paris.
Badala ya kujitenga tu kuwa binti wa mtu mashuhuri, Sasha alikumbatia fursa ya kushiriki katika masuala ya kimataifa, akionyesha ukuaji wake kama kijana mwenye mwamko wa kijamii anayejitolea katika kuwa na athari chanya. Anapokuwa haifurahii jua katika maeneo ya mbali, anajitolea kwa shughuli za pumbao ambazo huibua mshangao kwa kila mtu. Maisha yake ni mchanganyiko kamili wa raha na anasa, na Sasha inaonekana kuwa mteknolojia katika kuhimiza zote. Upendo wake kwa farasi unang'aa kama moja ya starehe zake pendwa, ikichanganya vizuri na tabia yake ya kisasa na isiyo na wasiwasi. Kutoka kwa kutembea kwa njia za kupendeza hadi kuboresha ujuzi wake katika vituo vya farasi vya kiwango cha juu, safari za farasi za Sasha zinaakisi mchanganyiko wake wa kujieleza bila juhudi wa unafahamu na mvuto wa kimazoezi. Aidha, yeye hufurahia uzoefu wa kila upeo wa maisha kama vile ziara zake za mara kwa mara kwenye migahawa yenye anasa zaidi ya Los Angeles, ambapo anaishi kwa sasa. Kutoka kwenye kufurahia sushi huko Malibu au brunch ya kifahari huko West Hollywood, chaguo la chakula la Sasha linatetewa na ufinyanzi wake na mtindo wake mwenyewe. Akizungumzia mtindo, kutoka kwake katika miji hizi zote si kawaida kabisa. Na hatuwezi kusahau upendo wake usio na kikomo wa tamasha za muziki. Sasha ni mmoja wa wapenzi wa muziki wakazi wa tamasha mbalimbali ulimwenguni, akifanikiwa kujiunga na umati, lakini daima akionekana kwa chaguo lake la mitindo mbele ya wakati wake. Ingawa wengine wanaweza kukabiliana na vurugu, ni jambo la hakika kwamba Sasha anafurahia malazi ya kifahari mbali na fujo. Historia yake inaweza kuwa ya kuvutia, lakini ni mtindo wake unaomfanya kuwa wa kipekee kweli. Tangu akiwa kijana, Sasha amekuwa akivutia na chaguo zake za mitindo, na kadri anavyozika, kabati lake la nguo linapanuka pia. Huwezi kuwa kuhudhuria tukio la watu maarufu au tu kutembea mitaani huko New York, mavazi ya Sasha yanaeneza ufahari, ujasiri na vijana. Mabadiliko yake ya mtindo yametarajiwa sana kufuatwa. Wakati wa miaka yake kama kijana katika White House, Sasha alikuwa na kabati lenye unyenyekevu lakini linalofaa umri wake, mara nyingi akitokea kwenye mavazi ya kawaida na muundo wa prep. Mchakato wake kuwa mtu mzima uliashiria mbinu ya kusisimua zaidi kwa mitindo, na sasa anapendelea vipande vyenye kufurahisha, chapa za wabunifu na mchanganyiko wa kufufua. Katika maonekano yake ya kawaida, Sasha mara nyingi huonekana akiwa amevaa mitindo ya mitaani ya hivi karibuni, kutoka kwa jaketi kubwa hadi viatu vya wabunifu, kuchanganya mchanganyiko mzuri wa kawaida na ujasiri. Maonekano yake ya Instagram yenye thamani yamezingatiwa kwa kasi ulimwenguni kote wa mitindo, kwani wabunifu na wakosoaji walitambua kama ikoni inayoibuka katika mtindo. Mabadiliko ya mtindo binafsi ya Sasha bado yanang'aa, haswa alipotoa tamko la mtindo kwenye tamasha la Beyonce na Jay-Z. Mchanganyiko wake wa kufurahisha lakini wa kifahari uliweza kukamata kikamilifu kiini cha anasa ya vijana, kuonyesha ujasiri wake wa kuchukua hatari na kufurahi na mitindo. Maonekano wake ya kusisimua na kumbukumbu kuu ziliimarisha hadhi ya Sasha kama kijana mwenye uelewa wa mitindo na sauti tofauti na uwezo wa kufanya athari ya kudumu. Mchango wa Sasha unazidi kwa mbali na kabati lake la kibinafsi, kwa sababu amekuwa kigezo muhimu katika tasnia ya mitindo, akijumuika na wabunifu wakuu na vinara wa mitindo. Kutoka kukaa mstari wa mbele katika maonyesho hadi kuhudhuria sherehe za mitindo za kipekee, uwepo wake katika ulimwengu wa haute couture hauwezi kupingika. Mchanganyiko wa shakila yake na chaguzi za mavazi huifanya iwezekane, lakini inavutia, ikionyesha udhibiti wake juu ya hadithi yake mwenyewe na uwezo wake wa kuiambia kwa mtindo. Ingawa Sasha si nyota wa Hollywood, maonekano yake mara kwa mara kwenye matukio ya watu mashuhuri wa hadhi ya juu bila shaka yanatoa anga la unyenyekevu wa ngazi ya kwanza. Kwa urahisi na bila jitihada, Anahamia kutoka kushiriki mikutano ya kisiasa hadi michezo ya kisiasa ya burudani, akithibitisha jinsi anavyoweka kama uwepo wa kipekee katika mizunguko ya kijamii ya elite kawaida inayohifadhiwa kwa watu maarufu wenye uzoefu. Kwa mawasiliano maalum ya familia yake, Sasha anafurahia ufikiaji usio na kifani kwa watu mashuhuri mbalimbali, akiwemo kuwa karibu na wasanii maarufu na nyota za skrini yenye kung'aa. Kutokana na urafiki thabiti wa familia ya Obama na Beyonce na Jay-Z, Sasha alinufaika na upatikanaji usio na mfano wa tamasha za kusisimua za wanandoa hao, mara nyingi akipewa huduma ya kipekee ya VIP kwa kuwa sehemu ya mduara wao wa karibu. Ingawa alikuwa na melewano ya chini, ratiba ya kijamii ya Sasha inashindana na ile ya watu wa karibu wa Hollywood, ikiwa imejaa matukio ya pekee na mikutano ya kiwango cha juu ambayo inasisitiza hadhi yake kama mwenye bahati katika mduara maalum. Taarifa za awali za maisha na familia. Sasha Obama, ambaye jina lake la kuzaliwa ni Natasha Marion Obama, alizaliwa mnamo Juni 10, 2001 katika kituo cha tiba cha Chuo Kikuu cha Chicago. Wazazi wake, Barack na Michelle Obama, walikuwa tayari wanajitokeza kwenye mduara wa kisiasa na kijamii. Barack Obama, nyota ya kisiasa inayoibuka, alikuwa seneta wa Marekani kwa Illinois, wakati Michelle Obama alikuwa mwanasheria anayeheshimiwa na mtetezi mahiri. Miaka ya kwanza ya Sasha ilipita Hyde Park, eneo lenye shughuli nyingi na lenye utofauti wa Chicago ambalo lilicheza jukumu muhimu katika elimu yake. Ingawa umaarufu wa familia ulikuwa ukiongezeka, familia ya Obama ilibaki na maisha ya kawaida, wakiwa na lengo la kumruhusu Sasha na dada yake mkubwa Malia mazingira thabiti na ya kupendeza. Wazazi wake walijitahidi kuunda hali ya familia ya kawaida. Sasha alizaliwa katika maisha ambayo hivi karibuni yangefichwa kuwa ya kipekee. Bila kujua wakati huo, kuzaliwa kwake kulikuwa mwanzo wa safari isiyo ya kawaida. Kadiri baba yake alipopanda ngazi za siasa, maisha ya Sasha yalishirikiana na historia. Alikuwa amewekwa kwenye njia moja ambayo ingemtenganisha na marafiki zake na hatimaye kumpeleka kuishi kwenye anwani ya alama ya ulimwengu, ikulu ya White House. Barack Obama, aliyekuwa amezaliwa Agosti 4, 1969 huko Honolulu, Hawaii, ana urithi wa kirangi na tajiri. Mama yake, Stanley N. Dunham, alikuwa mtafiti wa anthropolojia aliyependa maendeleo ya ulimwengu na mapambano dhidi ya umaskini. Alipata shahada yake ya uzamili na akajitolea maisha yake kufanya mabadiliko katika ulimwengu. Kwa bahati mbaya, alifariki mwaka wa 1995, lakini athari yake katika maisha ya Barack ilikuwa kubwa, hususan kutokana na jukumu muhimu lililochukuliwa na wazazi wake wa upande wa mama, Stanley na Madeline Dunham, wanaoishi Hawaii, ambapo alipitia sehemu kubwa ya utoto wake. Stanley Dunham alikuwa muuzaji wa samani na Madeline Dunham alifanya kazi kama makamu wa rais katika benki ya ndani, wakitoa msaada na mwongozo muhimu kwa malezi ya tabia na thamani za Barack. Hadithi ya kifamilia ya Michelle Obama, aliyezaliwa tarehe 12 Januari 1964, pia ni ya kuvutia, akiwa mwanasheria na mwandishi ambaye alikuwa mke wa rais wa kwanza, akijitolea kwa masuala kama elimu, lishe na mazoezi ya mwili, ikionyesha mchanganyiko tajiri wa urithi wa Marekani unaorejea kwa mababu wa Kiafrika na wa Ulaya kutoka kipindi cha ukoloni. Kabla ya kufanya historia kama rais wa kwanza Marekani mweusi wa Marekani, Barack Obama tayari alikuwa akiunda siasa yake ambayo ingeleta familia yake katika umaarufu wa kimataifa. Katika miaka ya kwanza ya miaka ya 2000, wakati Sasha bado alikuwa mtoto, baba yake alikuwa seneta wa jimbo huko Illinois.
Wakati siasa ilipokuwa ikichukua nafasi zaidi, familia ilikuwa na maisha ya utulivu kwa kiasi fulani kusini mwa Chicago, huku Michelle akifanya kazi kwa wakati kamili. Sasha na dada yake Malia walikuwa katika mazingira yanayothamini elimu, nidhamu na thamani za kijamii. Ingawa utoto wa Sasha Chicago ulikuwa na nyakati za kila siku, kulikuwa na hisia daima ya kutarajia njia ya kisiasa ambayo familia ilikuwa ikifuata. Mwaka wa 2004, akiwa na miaka 3, maisha ya Sasha yalibadilika wakati baba yake aligombea kiti cha seneti ya Amerika. Hii ilikuwa mwanzo wa safari ambayo ingeweka Obamas katika fikra za kitaifa. Hotuba kali ya Barack katika mkutano mkuu wa kitaifa wa Wademokrat mwaka ule iliongezeka polepole katika faragha ya familia. Ingawa Sasha alikuwa bado mdogo sana kuelewa uzito wa matukio haya, kwa njia isiyokusudiwa alikuwa sehemu ya njia ya historia ambayo ingeumba maisha yake na ya wale waliomzunguka. Licha ya kutokuwepo kwa baba yake, maisha ya Sasha yaliendelea kuwa ya utulivu na pendo kutokana na uwepo wa mama yake, babu na bibi na marafiki wa karibu wa familia. Ingawa Barack alitumia sehemu kubwa ya wakati mbali, kumbukumbu za utoto za Sasha zilikuwa bado zimejaa nyakati za kawaida na zenye furaha. Hata na majukumu yanayoongezeka ya Barack, familia ya Obama iliendelea kuwa kitu kimoja. Walijitahidi kuhakikisha kiwango cha utulivu kinachowezekana kwa Sasha na dada yake mkubwa Malia. Wasichana mara nyingi walilindwa kutokana na sehemu ngumu zaidi za maisha ya kisiasa ya baba yao. Wakati taifa lilivyozoea jina la Obama polepole, familia ilifanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba utoto wa Sasha haukuwa unafafanuliwa tu na siasa. Sasha alikuwa na mvuto asili ambao ulimfanya apendwe na kila mtu aliyemfahamu. Kwa roho yake ya kuchangamka na tabasamu linaloambukiza, aliwaingiza rohoni wale wote waliomjua na umma ambao ulizidi kuvutiwa na familia ya Obama kadri sifa za Barack zilivyokuwa zikiongezeka. Licha ya Sasha kuanza kuhudhuria familia yake katika matukio ya kisiasa, ulimwengu wake bado ulizunguka karibu na faraja, upendo na urahisi wa maisha ya familia. Elimu na shughuli nje ya masomo. Safari ya Sasha katika elimu ilianzia katika shule za maabara za University of Chicago inayojulikana kama Lab Schools. Ilianzishwa mwaka 1896 na mwalimu mashuhuri John Dewey. Lab Schools zina sifa ndefu ya ufanisi wa kitaaluma na ubunifu katika elimu. Ikiwa katika eneo la Hyde Park, Chicago, shule binafsi hii inatambulika kwa mtaala wake mkali na uzingatiaji katika fikra za kina, ubunifu na hamu ya kiakili. Sasha alihudhuria Lab Schools wakati wa utotoni mwake, ambapo aliingizwa katika mazingira yanayoshajiisha ustawi wa kitaaluma na kibinafsi. Mtaala wa shule ulikusudiwa kuwachokoza wanafunzi na kuwahimiza kuchunguza masomo mbalimbali, kutoka kwa hisabati na sayansi hadi fasihi na sanaa. Sasha alipata elimu pana ambayo ilijenga msingi imara kwa harakati zake za baadaye za kitaaluma. Katika shule za lab, Sasha alinufaika na njia ya kujifunza kwa vitendo iliyozidi mafundisho ya jadi darasani. Kwa kushiriki katika shughuli za vitendo na kukabiliana na changamoto za ulimwengu halisi, Sasha alikuza ujuzi muhimu. Aidha, azma ya shule kuhusu tofauti na ushirikishwaji ilimpa fursa tajiri ya kujifunza na kushirikiana na wanafunzi kutoka asili tofauti, hivyo kuongeza thamani ya uzoefu wake wa elimu na ukuaji wa kibinafsi. Mbinu kamili ya shule za majaribio kuelekea elimu ilizidi ustadi kitaaluma kupitia mpango tajiri wa sanaa na shughuli mbalimbali za nje ya masomo. Sasha alisisitizwa kukumbua mapenzi yake nje ya darasani kwa kushiriki katika shughuli kama vile ngoma, muziki na michezo. Mbinu hii kamili iliongeza ukuaji wa kitaifa wa Sasha, ikiliashiria siyo tu maendeleo yake kiakili, bali pia ustawi wake wa kimwili, kihisia na kijamii.
Kwa mwanzo mzuri wa ustadi, shule laboratory ya Chuo Kikuu cha Chicago ina rekodi ya kipekee ya kuwatunza wahitimu wenye vipawa, pamoja na washindi wa tuzo za Nobel, washindi wa tuzo ya Pulitzer na viongozi wenye maono walioacha athari kubwa katika maeneo ya husika. Hata hivyo, baada ya baba yake kuchaguliwa kuwa rais mnamo 2009, Sasha alijiunga na jamii ya shule ya Sidwell Friends huko Washington DC. Taasisi hii inayothaminiwa, yenye mizizi imara ya Wakwakeli, inatambuliwa kwa mafunzo yake yanayodai kielimu na azma yake kwa utumishi. Kama shule yenye historia tajiri ya kuwaelimisha watoto wa marais, ikiwa ni pamoja na Chelsea Clinton na Tricia Nixon, Sidwell Friends ilimpa mazingira bora ya kujifunza. Uzoefu wa Sasha katika shule ya Sidwell Friends ulionekana kwa mchanganyiko wa kipekee wa ustadi kitaaluma na maendeleo ya maadili. Mtaala mtimilifu wa shule ulichochea fahamu yake kielimu wakati ukiendeleza dhana za kijamii. Sasha alionekana kung'ara katika masomo yake, akionyesha hamu kubwa katika masomo kama historia, fasihi na sayansi. Kupitia msisitizo wa shule katika mawazo ya tajriba na ufumbuzi wa matatizo, aliweka msingi imara wa kitaaluma ambao ungeunga mkono jitihada zake za baadaye. Mbali na masomo, Sasha alijihusisha katika shughuli mbalimbali za nje ya masomo katika shule ya Sidwell Friends, akichunguza vipaji vyake katika michezo na sanaa. Alijitokeza katika mpira wa kikapu, tenisi na kuogelea, mara nyingi akifanya mazoezi katika bwawa la White House. Uzalendo wake kwa michezo ulisisitiza ustadi wake wa kimwili na uwezo mkubwa wa usimamizi wa wakati. Upande wako wa ubunifu uliangaza kupitia ushiriki katika maonyesho ya shule, ngoma na baleti, ikiwa ni pamoja na jukumu kuu kwenye Nussknacker kutoka Moscow Ballet mnamo 2002. Kama mwanafunzi wa Sidwell Friends, Sasha alijiunga na kikundi maalum cha watoto wa marais na wabunge, ikiwa ni pamoja na dada yake Malia. Baba yake aliyekuwa Rais Barack Obama hata alijaribu mazoezi mapema na timu ya mpira wa kikapu, lakini umaarufu wake mkubwa hatimaye uliwafanya wazazi wengine kuiomba mabadiliko. Baada ya kuhitimu kutoka shule ya Sidwell Friends mnamo 2019, Sasha aliamua kuifuata njia yake mwenyewe, akiruka mwaka wa mapumziko wa jadi na kwenda moja kwa moja chuoni. Kwa kushangaza, alichagua Chuo Kikuu cha Michigan, tofauti na njia ya Ivy League iliyofuatwa na dada yake Malia. Chaguo lake lilionyesha uhuru na ujasiri katika kutafuta njia yake ya kitaaluma. Mwaka 2002 alianza safari yake chuoni, akijishughulisha na maisha ya chuoni hadi janga la COVID-19 likahitaji kurudi nyumbani kwa muda. Chuoni kwa Michigan, Sasha alijitolea katika shahada ya sosiolojia, ikilinganishwa na shauku yake ya kuelewa undani wa mahusiano ya kibinadamu na miundo ya kijamii. Programu madhubuti za kitaaluma za taasisi na maisha yenye shauku chuoni yalitoa mazingira mazuri ya kutafiti maslahi yake. Kupitia masomo ya sosiolojia, aliweza kuchambua masuala muhimu, kuongeza mtazamo wake kuhusu mandhari tatanishi ya jamii ya kimataifa. Hata hivyo, kwa kushangaza, Sasha alihamia Chuo Kikuu cha Southern California kwa mwaka wake wa mwisho, ambayo ilizua mshangao fulani. Ingawa uhamisho wa wanafunzi katika vyuo vikuu si wa kawaida, ikizingatiwa kwamba wanafunzi wengi hufanya mabadiliko ya taasisi baada ya mwaka wa kwanza au katikati ya masomo, uamuzi huu ulivutia macho, ikizingatiwa umaarufu wake mkubwa. Kawaida wanafunzi hupitia uhamisho wa vyuo vikuu kwa kutokubalika kwa chuo kikuu walichokitaka awali au kwa kutambua kwamba kozi wanayochukua sasa haikidhi mahitaji ya kazi yao ya baadaye. Ingawa sababu halisi nyuma ya uhamisho wa Sasha haifahamiki hadharani, vyanzo vinapendekeza kwamba moja ya sababu kuu ilikuwa hamu yake ya kuwa karibu na dada yake Malia. Daima wamekuwa na uhusiano wa karibu Na kwa kuwa Malia alikuwa anaishi Los Angeles kufuata kazi ya sinema, ilionekana kuwa chaguo la asili. Wakati wa kushiriki kwenye kipindi cha The Today Show mnamo 2002, Michelle Obama alishiriki kwamba mabinti zake walikuwa wakiishi pamoja katika nyumba ya ghorofa huko Los Angeles. Licha ya mawasiliano mbalimbali, Sasha alihitimu chuo kikuu cha kusini mwa California mwezi wa Mei 2023 na shahada katika uchumi wa jamii kutoka shule ya fasihi ya Dornsife badala ya kufuata kazi katika filamu kama dada yake. Maisha katika ikulu. Fikiria kuwa na miaka 7 na kuhamia nyumba mpya, isipokuwa kwamba nyumba hii ina chumba cha kulala Purdue sinema, ukumbi wa kuchezea bao na mpishi binafsi. Oh, na usisahau mawakala wa huduma ya siri waliowekwa katika kila kona. Karibu kwenye mtaa wa Pennsylvania 6 Natus, ukweli mpya wa Sasha. Sasha aliingia katika historia akiwa na miaka 7 tu. Sio kila siku mwanafunzi wa darasa la pili anakutana na kuhama kwenda nyumbani kwa sifa zaidi duniani, lakini ndiyo hasa kilichotokea kwa Sasha wakati baba yake alipokuwa rais wa Purple Fat wa Marekani. Mwezi wa Januari 2009, Sasha rasmi alikuwa mtoto mdogo zaidi kuishi katika ikulu ya White House tangu John F. Kennedy Jr. mwanzoni mwa miaka ya 1960. Ikulu ya White House na mabustani yake kubwa, vizimba vya kifahari na vitu vya kihistoria viligeuka kuwa uwanja wake mpya wa kuchezea. Hata hivyo, licha ya fahari yote, pia ilikuwa nyumbani kwake na wazazi wake walifanya kazi kwa bidii kufanya iwe ya faraja na yenye kuhisiwa vizuri iwezekanavyo. Kuhama kwenda ikulu ya White House kulimaanisha mabadiliko ya moja kwa moja katika mtindo wa maisha. Kwetu wengi, nyumba mpya inahusu kuchagua rangi ya chumba au kufanya maamuzi kuhusu kuweka vitu vya kuchezea. Kwa Sasha kuishi mahali ambapo kila hatua ilikuwa ya kihistoria, huku marafiki zake wakicheza michezo ya nyumba, yeye alikuwa akicheza nyumbani ambayo ilikuwa imepata viongozi wa kimapenzi, watu maarufu na watu wenye ushawishi. Licha ya siasa zote, bado kulikuwa na hadithi za usiku na michezo ya watoto ya kudanganya katika kutaniko. Barack na Michelle Obama walijitahidi kuweka maisha ya mabinti wao kuwa ya kawaida iwezekanavyo, wakiwa na azma ya kulinda Sasha na Malia kutokana na changamoto za maisha ya umma. Walitoa msingi imara na wenye muundo. Michelle alidai kuwa jukumu lake kuu katika ikulu sio kuwa mke wa kwanza, bali mama mkuu. Alisimamia shughuli za Sasha, akisimamia sheria kama kufanya kazi za nyumbani kabla ya kutumia vifaa vya umeme na kuhakikisha kwamba vyumba vya wasichana vimetakaswa, hata kama vilikuwa katika ikulu ya White House. Hata hivyo, majukumu ya Sasha yalizidi kazi za nyumbani. Kama binti ya rais anayeongoza, Sasha alishiriki katika matukio ya umma na majukumu, kuanzia mchezo wa jadi wa White House Easter Egg Roll hadi mapokezi ya viongozi wa nchi wageni. Alijifunza mapema jinsi ya kutenda kwa ustaarabu, lakini nyuma ya tabasamu za kistaarabu bado alikuwa msichana anayejitahidi kubalanse kati ya shule na michezo. Kuwa mtoto wa mtu mwenye nguvu zaidi duniani kulikuwa na faida zake. Wakati baba yake alikuwa akifanya mikataba ya kimataifa, Sasha alifurahia vibali vya pekee ndani ya White House, kama vile kufanya sleepovers na marafiki, anasa iliyoruhusiwa kwa watoto wachache tu. Na tusisahau upatikanaji wa familia ya Camp David, kituo cha kihistoria cha urais kilichoko milimani mwa Maryland. Iligeuka kuwa pa kujificha mwishoni mwa wiki ambapo Sasha angeweza kuendesha farasi, kucheza sleigh na kufurahia hewa safi. Mbali na shughuli zilizojaa mji wa Washington DC, ilikuwa fursa kwa familia ya Obama kujipumzisha mbali na macho ya mara kwa mara na tahadhari ya vyombo vya habari. Zaidi ya hayo, kulikuwa na matukio ya kiwango cha juu. Sasha hakuwa tu akionana na watu wengine wa kisiasa, lakini pia alikuwa akifahamiana na viongozi wa utamaduni wa pop.
Imekuwaje kusikia kwa bahati nzuri mwimbaji wako pendwa au kushiriki katika dhifa za gala pamoja na ufalme wa Hollywood, ikiwa ni pamoja na Ryan Reynolds mwenye mavuto? Hii ilikuwa ukweli wa Sasha. Hata hivyo, ni wazi kwamba kukua ndani ya ikulu ya White House ilimaanisha kukua chini ya uangalizi wa mara kwa mara. Kuanzia kwa paparazzi hadi wachambuzi wa kisiasa, kila hatua ya Sasha ilichunguzwa. Iwe ni mavazi yake, mtindo wake wa nywele au maonyesho yake ya umma, Sasha daima alikuwa chini ya kivuli cha taa. Hata chini ya ukaguzi mkali wa umma, Sasha alionyesha utulivu na ukomavu wa kustaajabisha, hasa ikizingatiwa umri wake mdogo. Kwa kiasi kikubwa alipuuza msukosuko wa vyombo vya habari, akichagua kuzingatia familia yake na maendeleo yake binafsi. Wazazi wake, Barack na Michelle, walicheza jukumu muhimu katika kumsaidia kukabiliana na changamoto za maisha ya umma. Walipatia kipaumbele ustawi wa binti yao, wakilinda Sasha kutokana na sehemu ngumu zaidi za siasa na kutoa msaada endelevu. Mazingira haya ya msaada yaliruhusu kujitengeneza kwake na kudumisha hisia ya usawa katikati ya ghasia za maisha ya umma. Mwaka wa 2017, maisha ya Sasha yalipitia mabadiliko makubwa wakati familia ya Obama ilipondoka White House, ikisaini mwisho wa miaka 8 chini ya taa za umma. Familia ilikaa nyumba katika eneo la Kalorama, Washington DC, na Sasha alianza shule ya upili bila uwepo wa mara kwa mara wa vyombo vya habari. Ingawa hakuwa tena ndani ya White House, wakati wa Sasha huko uliathiri maisha yake sana. Kwa kushuhudia historia ikitokea mbele yake na kumwona baba yake akishughulikia ugumu wa uongozi, mtazamo wa Sasha uliongezeka milele na hisia kuu ya jukumu ilipandwa ndani yake. Haikuwa jambo la kushangaza kwamba Sasha angeanzisha kazi yake na baadhi ya fursa nadra. Mnamo 2016, akiwa na umri wa miaka 15, Sasha alikuwa akifanya kazi kwenye Nancy's, mkahawa maarufu wa samaki huko Martha's Vineyard. Ndio, umesikia vizuri. Kabla hajajiunga na ulimwengu wa makampuni makubwa au matajiri wa vyombo vya habari, alikuwa akitoa sahani za samaki kama kijana mwingine yeyote katika kazi ya majira ya joto. Tungeweza kufikiria kwamba akiwa mtoto wa rais aliyeko madarakani ingekuja kazi za ofisi zenye faraja. Hata hivyo, wazazi wa Sasha walikuwa na azimio la kumpatia elimu ya kawaida. Nancy alikuwa akishughulika na kazi ya kuhesabu fedha, kufanya kazi kwenye dirisha la kuchukua chakula na kujifunza thamani ya kazi ngumu tangu utotoni. Hakika, kuwa na wakala wa huduma ya siri karibu naye kulikuwa tofauti kidogo kwa wenzake kazini. Kadri alivyokuwa akikua, Sasha akaanza kuonyesha nia yake katika tasnia ya burudani. Mpito huu kwenda katika tasnia ya burudani unadhihirisha mtindo unaopanuka zaidi miongoni mwa watoto wa wanasiasa maarufu kama kazi ya Chelsea Clinton na NBC News au mafunzo ya Malia Obama katika kampuni ya The Weinstein. Kuingia kwa Sasha katika ulimwengu huu inaonekana kujiandaa kwa ajili ya mustakabali ambapo anaweza kuendelea kuunganisha ubunifu na ushawishi kwa njia za kipekee. Kama mama yake, Sasha daima amekuwa na jicho la ajabu kwa matindo. Tangu utotoni, mavazi yake yamekuwa sababu ya mazungumzo. Akihudhuria tukio rasmi White House au akiwa amevaa nguo za kawaida wakati wa mapumziko ya familia. Si mshangao kwamba mtindo unaunda sehemu ya safari yake ya kitaaluma. Na tasnia ya mitindo ikiendelea kujiendeleza kwa kuzingatia ustahimilivu, ujumuishaji na uvumbuzi, ushiriki uliodaiwa wa Sasha unapendekeza kuwa anachukua njia ya kuona mbali kwa biashara. Na sifa yake iliyowekwa kama mtindo wa kuigwa.
Mustakabali wake katika mitindo unaweza kujitokeza kwa njia tofauti, nyuma ya pazia au hata mbele ya kamera. Haitatushangaza kama Sasha hatimaye atafanya mwenyewe kuwa mshawishi au mbuni wa mitindo. Kwa uhusiano wake, ladha nzuri na uzoefu katika kukua, ulimwengu wa mitindo ungekuwa mazingira ambapo angeangaza kwa nguvu. Maisha ya kibinafsi na mahusiano. Maisha ya Sasha yanahusiana sana na uzoefu wake wa muda mrefu na dada yake mkubwa, Malia. Tangu mwanzo, dada hawa wawili wamekuwa hawatengani, wakikabiliana pamoja na changamoto za maisha chini ya mwangaza wa vyombo vya habari. Iwe wanachunguza ulimwengu au kushiriki wakati wa utulivu nyumbani kwao familia ya Obama, uhusiano kati yao unaendelea kusalia imara. Kupitia nyakati nzuri na mbaya, wamekuwa wakisaidiana, wakijenga uhusiano wa kudumu unaopita uchambuzi wa wote. Uhusiano wao wa kaka-dada ni mchanganyiko mzuri wa urafiki, upendo na msaada wa pamoja, wakipata nguvu katika kuwa pamoja. Mahusiano yao yanajulikana kwa upendo, imani na mapenzi ya kweli, huku Malia mara kwa mara akichukua jukumu la kuwalinda. Wanavyoingia katika utu uzima, uhusiano wao umeiva kuwa urafiki wa kina na wa kudumu, ukiwa imara katika uzoefu na kumbukumbu wanazoshiriki. Wakati akikua kuwa mwanamke kijana, maisha yake ya mapenzi yalivuta asili maslahi ya vyombo vya habari na umma. Hata kwa umakini, Sasha alibaki kibinafsi, msimamo wa kuvutia na nadra kwa mtu wa cheo chake. Ingawa umma unatamani maelezo kuhusu mahusiano yake ya kimapenzi, Sasha anaonekana kuiga hatua za wazazi wake kwa kudumisha maisha yake ya kibinafsi kwa siri. Hata hivyo, kumekuwa na dalili chache za maisha yake ya mapenzi ambayo yamevutia umakini wa umma. Mwaka wa 2022, uvumi ulianza kusambaa wakati Sasha alionekana Los Angeles na Clifton Powell Jr., mwana wa mwigizaji Clifton Powell. Wawili hao walidaiwa kuanzisha uhusiano baada ya Sasha kuhamia kuhudhuria chuo kikuu cha Southern California. Ingawa wala Sasha wala Clifton hawajalizungumzia uhusiano wao hadharani, walionekana pamoja katika matukio kadhaa, wakihamasisha uvumi kuhusu mapenzi yao. Kile kinachovutia kuhusu njia ya Sasha katika mahusiano yake ni jinsi anavyoweza kuelekeza persona yake ya umma na hamu yake ya faragha, akishikilia msimamo wa kujizuia kuhusu maisha yake ya mapenzi, mbali na maonyesho kwenye mitandao ya kijamii au kuhusika katika mahusiano ya kina. Kinyume chake, mahusiano yake yanaonekana kufanana na thamani ambazo ameandaliwa nazo: uaminifu, uaminifu na umakini kwa kilicho muhimu kweli. Kutoka likizo hadi matukio ya kifahari, Sasha anafurahia kikamilifu, akiwa amezungukwa na watu wanaomwamsha hamu na kumsaidia. Urafiki wake unacheza jukumu muhimu katika maisha yake binafsi, ukimpa aina ya urafiki na msaada muhimu kwa kila kijana. Urafiki wake na Macy Biden, mjukuu wa Rais Joe Biden, umekuwa ukivuta sana. Uhusiano kati ya Obamas na Bidens unarudishwa nyuma miaka mingi, na urafiki kati ya Sasha na Macy umechanuka kutokana na uhusiano huo wa kifamilia. Wawili hao wameonekana pamoja katika tamasha na matukio ya michezo, wakifunua upande wa kufurahisha wa Sasha. Maisha ya Sasha ni ishara ya uhuru, kielelezo cha azimio lake la kufuata njia yake mwenyewe, huru kutokana na matarajio yanayohusiana na jina la familia yake. Anajenga maisha ya kweli na yenye maana, yenye mahusiano yanayoleta matokeo chanya, ukuaji wa kibinafsi na nyakati za furaha. Ingawa mara kwa mara anakuwa lengo la umakini wa umma, Sasha anaendelea kudumu katika utambulisho wake. Mwanamke kijana ambaye anajijua kwa kina na anawazi malengo yake, anasonga mbele na azimio. Ili kuangalia video zaidi kama hizi, bonyeza kadi inayofuata.